Hapa ni mkoa wa Mara. Mkoa huu unasifika kwa shughuli za kilimo pamoja na uzalishaji mali. Vilevile wenyeji wa mkoa wa Mara wanasifika kwa ukakamavu wa hali ya juu. Kwa miongo mingi mkoa wa Mara umekuwa ni moja kati ya mikoa inayofanya ukeketaji kwa wasichana na wanawake, wakiamini kuwa ni utamaduni wao. Lakini ukweli usio kificho ni kwamba ukeketaji kwa wasichana ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, kwani huweza kusababisha madhara makubwa ikiwemo vifo kwa wasichana. Ni katika majira ya jioni ambapo hapa ni mojawapo ya kituo cha kulea wasichana waliokimbia familia zao ili kuepuka ukeketaji. Kituo hiki huitwa AT FGM Masanga, ambapo kwa lugha ya Kimombo ni Association for Termination of Female Genital Mutilation. Kwa mujibu wa wenyeji wa mkoa wa Mara pamoja na wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia mkoani Mara, watoto wa kike hukeketwa kwa njia ya kikatili kwa kipindi cha mwezi wa 12 kwa kuwa watoto hawa wanakuwa wako katika likizo yao ya masomo ya mwisho wa mwaka. Na hapa watoto hawa wanashiriki michezo mbalimbali wakiwa wamejawa na matumaini. Lakini kila mmoja wao hapa ana hadithi yake ya juu ya namna alivyofika katika kituo hiki. Na hawa ni baadhi ya wasichana wanaolelewa na shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania lenye vituo vya kulea wasichana waliokimbia ukeketaji katika wilaya za Serengeti na Butiama mkoani Mara.
Tumeshamaliza kula, nimeingia kulala, nikawa nimetoka nje kama vile naenda kukojoa, nikapitiliza huko huko. Nilivyoenda nikaenda huko porini, nilivyoenda porini nilikutana na mama mmoja, nililala ikakucha asubuhi yake mwanamke mmoja akaenda huko kuchanja, alipoenda kuchanja kuni akakutana na mimi, alipokutana na mimi akaniuliza, wewe mbona upo huku wewe peke yako unafanya nini? Nikamwambia hivi, nimekimbia ukeketaji. Akasema hivi, na huyo mwanamke na yeye alikuwa ameshaelimika. Akaniambia hivi, hapa kuna sehemu moja inapokea watoto wanaita nyumba salama. Nikasema hivi, kumbe ndio penyewe. Ndio akaja huyo mama akapiga simu huku hivi, gari la shirika la Hope likanifuata kule kijijini kwetu. Ndio mpaka kufika hapa kuna shirika la Hope. Nashukuru shirika la Hope, sasa hivi naendelea vizuri na nipo vizuri.
Kwa bahati mbaya, katika msimu huu wa ukeketaji, wasichana wengi hushindwa kujiokoa.
Baba alitulazimisha mimi na dadangu tukeketwa. Alituambia kwamba tusipokeketwa atatuua. Akatukeketa. Tulipokeketwa akampeleka dadangu shule, akaniacha mimi. Akaniambia kwamba wewe unataka unipe mali. Pita 2018, 2019 ukaingia. Akasema wachumba wakaanza kuja. Akanichagulia mwenyewe akasema wewe ni sasa nataka uolewe ili nipate mali. Akasema wewe nataka uolewe ili nipate mali. Nikasema baba mimi sitaki, mimi ni mdogo. Akasema kwamba sitaki kusikia upuzi wako na utaolewa kwa lazima. Nikakataa, nikaenda kwa marafiki zangu. Wakanishauri, wewe ni mtoto mdogo, unataka uolewe uende wapi, maisha magumu kweli. Nikakubali ushauri wa rafiki yangu. Wakanipa namba za Mama Kuru. Wakanipa namba za Mama Kuru, wao walikuwa wameshakuja hapa shirika la Hope. Walipokuja hapa kunipa namba, nikampigia Mama Kuru namba. Nikampigia Mama Kuru, njoo niokoe mimi niko kwenye shida. Baba na mama wanilazimisha kwamba ili waniozeshe wapate mali. Niliposema hivyo baba tena akarudi akasema kwamba na utaolewa kilazima, usiku huo unaolewa, ng'ombe 11 hizo siwezi kuziacha. Nikaanza kulia, nikatoroka nyumbani, nikalala njiani, nashinda njaa siku 2. Mama Kuru alikuja usiku saa 10 akaniokoa, akanileta shirika la Hope.
Hebu nielezee labda ugumu uliopitia walivyokukeketa wewe na dada yako.
Baba alipotulazimisha tukeketwe, aliamka asubuhi kabisa alfajiri akasema kwamba amkeni, amkeni mwende mtoni. Tukabeba ndoo mimi na dadangu, nadhani eti ni mtoni. Tulipoenda mtoni tukapelekwa kwenye kichaka, akasema hapa hapa. Tukaenda tukakuta wasichana wengine walikuwa na kitu, tukasema baba, mbona unataka kutukeketa? Siuache tu baba. Akasema kwamba mkikataa na waua hapa hapa na wakatakata na waacha hapa. Aliposema hivyo tukakaa mimi na dadangu tukakeketwa, kutokwa na damu nyingi. Pia akasema kusikia uchungu wakati wa Kuogeshwa, unasuguliwa na kigunzi, lakini sisi tulikataa kwamba msitusugue na kigunzi, bora tujisugue wenyewe. Dadangu akaanza kulia akasema bora tulitaka hata kujinyonga tufe, lakini tukasema tu bora tuache, tumeshatendewa, tumetendewa.
Na hawa ni baadhi tu ya walioweza kujiokoa kwa kutoa taarifa kwa vyombo husika walipoona viashiria vya kutaka kukeketwa.
Nilifika hapa kwa sababu tulipewa elimu shuleni. Vijana walitoka hapa wakaja kutoa elimu shuleni ya ukeketaji, na walivyotoa elimu walituachia namba, kwa ukiwa na shida unawapigia. Kwa sababu mamangu alikuwa hospitali, nikaenda nikaomba simu kwa jirani, nikawapa na zile namba, wakapiga simu kuja hapa. Walivyopiga simu ilipokelewa na wakafika kule kwa ajili ya kunisaidia mimi.
Mimi baba alikuwa anataka kunikeketa. Alipokuwa anataka kunikeketa, mama alipinga, alikataa asinikekete, maana akinikeketa ndoto zangu zitaishia hapo. Mama alipokuwa anapinga asinikekete, baba alimtukana na kumtishia maisha kwamba atamuua, ni ataondoka na sisi na hatabaki pale nyumbani. Sasa mama alipoonekana pale anatishiwa maisha, mimi sikupendezwa, maana kipindi cha nyuma, miezi iliyopita, shirika la Hope lilikuwa linatoa elimu kuhusu madhara ya ukeketaji na ukeketaji. Walituachia pia na namba. Hizo namba nikazichukua ofisini, nikaenda kupiga kwa jirani. Nilipopiga kwa jirani ndio wakanisikiliza, waliponisikiliza wakatuma hela kwa jirani. Ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 25. Nikaamka alfajiri nikatoroka nyumbani. Nilivyotoroka nikapanda gari hadi kituoni Haki ya Bakari. Nikafika wakanipokea. Waliponipokea nikaja nikakaa. Kwa kweli nilifurahi maana nilikuwa nimeokolewa.
Sisi tulifika hapa, yaani tulitumia ujasiri wetu sisi wenyewe. Walikuja kuelimisha pale shuleni kwetu, wakatoa namba zao za simu. Siku mwalimu akapanga tunaenda mchezo huko Msachi. Wengine wakapitia njia shortcut, sisi tukapitia tukateremka na barabara. Tulipoteremka na barabara, tulifika hapa daraja mbili tukawa tumechoka. Tukaenda mbele kidogo, gari la kutoka Musoma likapita, tukapiga mkono, likasimama, dereva akatuuliza tunaenda wapi, tukasema tunaenda Matumaini Hope. Akatuambia tukae, tukapanda tukakaa, akatuleta hadi hapa Mugumu mjini stendi hapo. Tukampa namba za simu 116 atupigie, akatupigia ikapokelewa Dar es Salaam. Ikapokelewa Dar es Salaam, Dar es Salaam wakafanya mawasiliano na wa hapa Hope. Hapa Hope akatupokea huko Mugumu stendi.
Kwa baadhi ya wasichana, baada ya kukimbia ukeketaji, mara nyingi wanapigania ndoto zao. Huu hapa mfano mzuri wa msichana aliyemaliza darasa la 7 ambaye ndoto yake ni kuwa rubani.
Kwanza nyumbani nilikuwa sisomi, lakini katika kituo hichi nimepata huduma ya ufadhili wa elimu ambayo nimesoma English Medium Primary Little Flower, na sasa hivi najua Kiingereza ambapo nilikuwa sijui. Naelewa vitu vingi na vikubwa ambavyo nilikuwa sielewi, na sasa hivi nimeelimika, sio kama zamani. Na matarajio yangu mimi nina ndoto ya kuwa rubani. Nina ndoto ya kuwa rubani kwa sababu katika jamii yetu wanaelewa kwamba mwanamke au msichana hawezi kufanya vitu vikubwa katika jamii. Kwa hiyo rubani ni kitu kikubwa katika jamii na katika dunia nzima, kwa sababu watu wanajua kwamba hivi hamna mwanamke anaweza kupaisha ndege. Kwa hiyo mimi nataka kuwa rubani ili watu waelewe kwamba naweza, baba yangu na ndugu zangu wote waelewe hivyo.
Kwa mujibu wa utafiti wa mwaka 2015-2016 wa viashiria vya afya na malaria Tanzania, mikoa ya Mara, Arusha, Dodoma, Manyara na Singida ndiyo inayoongoza kwa ukeketaji wa wanawake nchini Tanzania.
Jamii yote, wapendwa wote, swala ya leo, ukeketaji, unyanyasaji, tupige vita jamaa jamii.
Madhara makubwa na ya mara kwa mara yanayosababishwa na ukeketaji ni pamoja na watoto kukimbia familia zao ili kujilinda dhidi ya ukeketaji. Meneja mradi katika kituo cha kulea watoto cha Masanga anaelezea namna watoto hawa wanavyosaidiwa pindi wanapokimbilia katika kituo hicho.
Wanapomkeketa mtoto wa kike kadiri ya mila za Wakurya, wanasema kwamba wanamvusha mtoto kwenda kwenye utu uzima, maanake ni mtu mzima aweze kuolewa. Sasa tunavyoongelea tohara mbadala, maanake anapewa mafunzo ya kuingia utu uzima bila kufanyiwa kile kitendo cha ukeketaji, katika maana kwamba anapata elimu ya haki ya afya ya uzazi, anapewa mafunzo ya kuweza kujitambua yeye mwenyewe, anapewa mafunzo ya stadi za maisha, na baada ya hapo basi mwisho wa siku anafanyiwa sherehe kama wanavyofanya sherehe kule nyumbani baada ya mtoto kukeketwa na kumpa zawadi, na hapa pia tunamfanyia sherehe. Maanake siku ya mwisho kunakuwa na graduation, anapata zawadi zile zile. Kule wanampatia kanga na sisi hapa tunampatia kanga labda tatu. Anapewa sijui vihela vihela, sisi hapa tunachokifanya ni kumwekea package ya kwa ajili ya mahitaji ya shule. Maanake ananunuliwa begi, mle kwenye begi anapewa pedi mle ndani, madaftari, peni na mahitaji yale yote ya nini ya shule. Hiyo ndio ambayo tunaita tohara mbadala.
Shughuli hii ya ukeketaji hufanywa kwa njia ya kienyeji na watu wasiokuwa na ujuzi wa kitabibu wanaojulikana kama ngariba. Mara nyingi wanawake waliokeketwa hupata madhara mbalimbali ikiwemo majeraha ya kudumu, kupoteza damu nyingi na hata kusababisha vifo kwa baadhi ya wasichana. Lakini wenyeji wa mkoa wa Mara ambapo ukeketaji hufanyika kama njia mojawapo ya mila na desturi zao, wanaelezea adha wanazokumbana nazo kutokana na ukeketaji.
Mi kwenye familia yetu tumezaliwa watoto watano, ambapo na dada watatu na sisi wavulana ni wawili. Waliofanyia tohara ni madada zangu wawili, ila naona ni matatizo makubwa sana, ni kitu ambacho ni kibaya sasa tohara kwa wanawake. Matatizo ni mengi, sababu ukiangalia hata wakati wanaenda kujifungua inakuwa inawapa shida sana.
Na vile vile kwa mujibu wa mila na desturi za wenyeji wa mkoa wa Mara, ukeketaji kwa wasichana hufanywa katika kipindi cha mwisho wa mwaka kwa ile miaka inayogawanyika kwa mbili, wakiamini kuwa iwapo watakiuka utaratibu huu watapata mikosi. Huyu hapa bibi mwenye watoto 10 pamoja na wajukuu kadhaa, akielezea namna anavyounga mkono kukeketwa kwa watoto wake wa kike pamoja na wajukuu wake, lakini yeye hana wasiwasi kwa kuwa anaamini ni utamaduni wao.
Watoto wa kike. Watoto wa kike kama ni watoto 10 wote jumla.
Ehe, na wote wamefanyiwa mila.
Lazima hii ni mila yetu, sasa tuwache jamani.
Mtoto wa kike asipokeketwa kwenye kabila la Wakurya kuna madhara gani?
Ile ni mila yao, usipokeketa si wanasema hivi, huyu mtoto hajakeketwa hata olewa.
Robi Samuel ni mkurugenzi wa shirika la Hope for Young Girls and Women in Tanzania, ambaye pia ni mhanga na mwanaharakati anayelinda wasichana dhidi ya ukeketaji mkoani Mara. Anapinga ukeketaji kwa nguvu ili kuepusha athari kubwa za mila hii, kwa kuwa alishuhudia kifo cha rafiki yake wa karibu kilichosababishwa na ukeketaji. Vilevile kwake yeye, mapambano dhidi ya ukeketaji yalianza tangu akiwa msichana mdogo, na ndoto yake ni kutokomeza kabisa ukeketaji ambao ni ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu kwa wasichana.
Kwa kweli tunajitahidi kuhakikisha kwamba mtoto anapokuja katika nyumba salama asitoke hivyo. Tuna programu ambazo zinaendelea katika kituo chetu. Kwanza kabisa tunatoa elimu ya masuala mtambuka ya madhara ya ukatili wa kijinsia, jinsi ya kutambua mila na desturi ambazo ni kandamizi zenye madhara kwa mtoto wa kike na mwanamke. Tunatoa elimu hiyo, lakini pia tunawafundisha juu ya afya ya uzazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watoto hawa tunawajengea uwezo katika masuala hayo, lakini pia tunawapa tuition ya masomo ya ziada, kwa maana kwamba yale masomo wanayosoma shule tunawapangia walimu wanaowafundisha. Lakini kuna wale watoto wadogo ambao hawajaanza shule, hao watoto wanafundishwa hapa hapa. Tuna walimu wanaofundisha mambo ya kusoma na kuandika, lakini na michezo mbalimbali kwa watoto wadogo. Lakini pia tunao mabinti ambao wamekuja na hawajawahi kupelekwa shule, hawajui kusoma wala kuandika. Mtoto ana miaka 14, ana miaka 12, 13. Hao pia tuna darasa maalum hapa hapa, hatuwachanganyi na wengine. Hao nao tunawafundisha na ili wajue kusoma na kuandika.
Kutokana na kushamiri kwa ukeketaji wa watoto wa kike mkoani Mara, kituo cha kuhifadhi watoto kilichopo wilayani Tarime cha Masanga kwa mwezi Disemba peke yake wamepokea jumla ya watoto 438 waliokimbia familia zao kwa kuhofia kukeketwa. Vilevile, shirika la Hope for Girls and Women in Tanzania lenye makao yake makuu wilayani Serengeti wamepokea jumla ya watoto 216 kwa mwezi Disemba peke yake, ambapo inafanya jumla ya watoto waliokimbia familia zao kufikia 654. Serikali ya Tanzania kupitia Jeshi la Polisi Kanda Maalum Tarime kwa kushirikiana na kamati ya MTAKUWA pamoja na wadau wa kupinga ukeketaji ikiwemo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wamekuwa wakifanya jitihada mbalimbali za kuokoa wasichana dhidi ya ukeketaji ifikapo msimu wa ukeketaji mkoani Mara.
Sisi kama serikali tunapigana sana na tunatoa jasho sana kuhakikisha watoto hawa tunawaokoa wasifanyiwe hivyo vitendo vya ukeketaji. Na hapa Tarime, hapa mkoa huu wa Tarime Rorya, tuna nyumba salama moja ambayo ni Masanga. Tunashirikiana kwa karibu na asasi hiyo ya ATFGM Masanga, lakini pia na wadau wengine, asasi mbalimbali ambazo ziko hapa kwenye hii kanda yetu. Kuna asasi kama 6 hivi, wote tunashirikiana nao, lakini pia tunashirikiana na wizara zingine kuhakikisha tunamuokoa huyu mtoto wa kike, kama watu wa ustawi wa jamii, watu wa hospitali, tunashirikiana nao kama serikali ili kuhakikisha huyu mtoto wa kike tunamweka salama.
Licha ya jitihada za mara kwa mara pamoja na kuendesha operesheni maalum za kuweza kuokoa wasichana pamoja na kutokomeza ukeketaji kwa wasichana hususan katika wilaya ya Tarime mkoani Mara, wajumbe wa kamati ya MTAKUWA wanaelezea ugumu wa tatizo hili hasa ifikapo msimu wa ukeketaji.
Sasa hivi wakitairi wanachanganya watoto wa kike na watoto wa kiume, na wote wanawavalisha mashuka kama watoto wa kiume. Kwa akipita huwezi kutambua huyu ni wa kike huyu ni wa kiume. Mnakuwa mnaamini ni tohara ya watoto wa kiume, sababu ni mila yao haiwezi kuzuiliwa. Kwa wamekuwa na mbinu mbalimbali za kufanya namna hiyo. Pia wanaenda wanabadili badili maeneo ya kukeketea, hawakai eneo moja, wanahamahama. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto ambayo tunaendelea kukabiliana nayo kwa kushirikiana na serikali na mashirika. Kuna mashirika yanatusapoti, kwa mfano kuna TFGM pale Masanga, kwa mabinti ambao wana hiari hawataki kukeketwa, tunawachukua tunawapeleka kule, wanahifadhiwa kwenye nyumba salama mpaka zoezi la tohara likiisha, wanarudi nyumbani kwao.
Changamoto nyingine kubwa inayokwamisha mapambano dhidi ya ukeketaji hapa nchini Tanzania ni kukosekana kwa utayari wa kisiasa kwa baadhi ya wanasiasa, ambapo wamekuwa wakiunga mkono ukeketaji badala ya kukemea unyanyasaji huu unaofanywa kwa wasichana hapa mkoani Mara. Amos Chekushemeire ni mkurugenzi msaidizi wa nyumba salama ya Hope for Girls and Women in Tanzania.
Msimamo wa serikali kwa ujumla ni wa kutuunga mkono. Kwa hiyo msimamo wa serikali, kwa sababu serikali ndio inayosimamia sheria na sheria ziko wazi kwamba serikali inapinga kabisa matendo ya ukeketaji na unyanyasaji wa kijinsia. Serikali imeunda dawati. Kwa hiyo msimamo wa serikali unatuunga mkono sana. Watu mmoja mmoja ndani ya serikali, hususan wanasiasa, ni watu wenye vinywa viwili. Mkiwa naye anawaunga mkono kwa sababu anajua taratibu kabisa zinapinga zile mila, lakini hana ujasiri wa kuambatana na nyie kutamka hadharani kwamba nalaani na nakemea na naunga mkono mapambano dhidi ya matukio haya hasa ya ukeketaji. Sasa hiyo ni changamoto kubwa sana, kwa sababu utakumbuka wanasiasa ni watu ambao wanaheshimika na kusikilizwa sana na jamii. Kwa hiyo chini chini akikutana na wanajamii, wazee wa mila, anaunga mkono.
Ingawa ukeketaji umekuwa na madhara makubwa kwa wanawake, bado mila hii iliyopitwa na wakati inaendelea kutiliwa mkazo na wenyeji wa mkoa wa Mara, ambapo wanafanya vitendo hivi mchana kweupe, huku wakifanya sherehe kubwa zinazoambatana na maandamano barabarani bila kuwa na wasiwasi wowote. Kwa mujibu wa ripoti ya haki za binadamu iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2019, matukio ya ukatili wa kimwili yanaendelea kuwa changamoto katika ufurahiaji na utekelezaji wa haki za watoto. Ili kuweza kufikia jamii yenye usawa wa kijinsia, ni vyema serikali kubadilisha sheria zenye mianya zinazoacha nafasi kwa watu wenye nia ovu kuzitumia kumkandamiza mtoto wa kike hapa nchini Tanzania.